Ya habari ya saizi. E bwana, kama kawa kama kawaida, tunaendelea na simulizi yetu ya yule mwamba ambaye alikuwa amerudi Bongo, mwisho wa siku mke akawa amemsaliti na kumgeuka. Sasa jamaa baada ya mke kumsaliti na kumgeuka, mwisho wa siku jamaa akaamua kuchukua maamuzi ya kwenda kufungua kesi polisi. Baada ya kufungua kesi, jamaa baada ya kufuatilia ile kesi yake, sasa mwanamke kutokana na mazingira yake alikuwa ameko vizuri na ana pesa nyingi, akaamua kuwaonga mapolisi baadhi ya pesa ili jamaa kila akienda kusikiliza kesi yake wawe wanampuuzia. Kweli bwana, kesi baada ya kufika mahakamani, bibi akawa ametembeza mpunga, jamaa kila akienda kizimbani wale mahakimu wanakuwa wanairusharusha kesi yake mbele. Mwisho wa siku jamaa akaja kugundua kama kuna mchezo ambao umechezeka, jamaa akaamua kutulia. Kutokana na maisha yake alikuwa ashapagawa, ameenda huko nje, ameenda kutafuta mazingira yake. Mwisho wa siku akawa amefunga miaka 15 jela. Jamaa mwisho wa siku maamuzi ambayo alikuwa amechukua, akaona sasa huyu mwanamke sina kingine cha kumfanya ni zaidi ya kumteka. Kweli jamaa kama amefuatilia mwanamke muda gani anarudi nyumbani, akagundua mishale ya night. Jamaa akaamua kubezi sehemu na kumkamata yule mwanamke. Baada ya kumkamata, akampeleka mpaka sehemu moja kijishi bondeni kule baharini, sehemu yenyewe ndo kama hivi unavyoiona hii. Jamaa akawa amemfunga mwanamke, akamleta mpaka huku, akaamua kumfanyia kitendo cha unyama, akaamua kumpiga pamoja na kumbaka na kumchoma kisu cha tumbo. Jamaa akaamua kukimbia, jamaa kizani mwanamke ameshafariki, kumbe Mungu sio Asumani, mwanamke alikuwa hajafa, na mwisho wa siku watu wakatokea wakamsaidia moja kwa moja mpaka hospitali. Mwisho wa siku kesi ikasomwa, jamaa akahukumiwa tena kifungo cha maisha, na jamaa ndio ukawa mwisho wake na mwisho wa safari yake ya maisha. Na mwisho wa siku jamaa anasema kama kawaida, jamani, anatoa usia popote unapotokea, hata kama umedhulumiwa mali zako, umefanyiwa kitu kibaya, basi usichukue sheria mkononi. Mimi nilichoambulia ndio hivi kifungo cha maisha, japokuwa mwanamke alinitapeli mali zangu, alinisaliti kwenye nyumba yangu, akawa anaishi na mwanaume, lakini nilifuatilia kila kitu, nikaona kama ananizungusha. Eh bwana, MC.